Siku zote bwana harusi, ukipikiwa chakula nyumbani, sifu kidogo, sifu. Na leo pia natoa tena challenge hata kwa wazee. Leo si Ijumaa, wengi mnapikiwa pilau au biriani, nenda kaisifu pilau ya leo na biriani ya leo. Ukiingia tu hiyo harufu tu, sema hivyo na kukufundisha kama hujui kusifu, sema hivi, hii harufu tu inaonyesha chakula leo kimepikwa na mtaalamu. Lakini uwe na hakika kama alopika ni mkeo. Mara unaweza ukasema vile, kumbe imekuja biriani kutoka kwa jirani. Utapigwa miko, tutakuona hapa macho yamefura na kuvimba. Utatuambia nini? Una nini bwana fulani? Ah, nimedondoka bwana, kumeteleza, kuna mvua. Wakati jua hili linawaka, hakuna mvua, hakuna chochote. Kuwa aware, ujue kwamba hiki chakula kweli kapika yeye, kama kapika jirani wale wako. Sasa mambo haya ni kama watoto, lakini ndio tabia zao, ndio hali zao, kwa sababu wewe una akili sana, Allah kakujalia. Kwa hiyo ghira, wivu, unapomwacha anatembea mapaja wazi, ni dalili kwamba huna wivu. Unatembea na nguo imembana, ni dalili kwamba huna wivu. Anaongea na mwanamume huyu na mwanamke huyu, na mara nyingine unamwachia eti umeenda naye disco au pahala pengine, unamwambia rafiki, chukua chuma hicho, cheza nacho kidogo. Kakamatwa hivi anacheza na mtu na wewe unafurahia, unaona ndo ustaarabu. Wewe ni jahilun jahilun wa jahulun wa majhulun wa mijhalun jahil. Lazima ubadilike. Hiyo si kupendana. Uislamu unataka ghira, tena ghira almu'tadil. Mtume anasema inna min alghirati ma yuhibbuha Allah wa min alghirati ma yubghiduha Allah. Kuna wivu anaupenda Allah na kuna wivu anauchukia Allah. Anaupenda alghiratu fi riba, wivu ambao ni pahala pake, kama hayo tunayoyazungumza. Anaochukia alghira fi ghairi riba, wivu ambao si pahala pake, si pahala pake. Kazi yako kumchunguza chunguza tu mke wako bila ya sababu zozote za msingi. Kazi yako kupekua pekua mambo unayatafuta, na ukija ukiyapata, Waswahili wanasema mtaka nyingi na saba upata mwingi msiba, utakuja kukupata siku moja. Lakini pahala palipokuwa ni mashkukun fi, kuwa na wivu ni sunna, ni lazima uwe hivyo.